Kuja US ukimwi haikukutosha kwa matako. Jipige risasi ya kichwa ukufe. Ndio
Ulimpea ukimwi.
Ukimwi nilikupea, nilikusambazia ukimwi kwa kila mahali. Uli Definition on me or who? Si mimi ndio niko na ukimwi.
Oh.
Na nilijua
Big Daddy, hao watakuripoti. I told you.
Ulikuja ukimwi US. Mbwa hii. Sikukwambia si mpaka nilikuonyesha madawa zenye na meza before nikutombe. Wewe na usinipange tafadhali. Msinipange saa hizi. It's violence mode. Msinipange. Mimi naiko kwa speaker kama sisi, imagine naiko kwa speaker na sijui. I've come vocal with my health issues. Guys, mimi na meza madawa. Na pesa alikuwa anajua sikumficha. Chikola alimwambia atashikwa na ukimwi kwa mwenyewe anamtukana hapa left, right and center. Si ndio kwa anamdanganya akimwambia hakuna mtu mmoja ameshaiongea story kusema nitanika Pesh kama si
Big Daddy, can I talk? Can I talk?
Toka toka haraka haraka na kisha
Big Daddy, nilikuuliza kama kuna kuma ya pesa ukakataa. Hiyo kuma nilijua uko nayo. Kuna mtu leo nikikuhost nimekuuliza kama uko na kuma ya pesa ukasema hujaiona kuma venye nakaa.
Aliuliza kama niko na nini? Kuma nilijua wapi?
Nimekuuliza kama pesa na kutumianga pesa ukakataa.
Kuma nilimtomba niliona yes, nilikuwa na yeye nilimtomba.
Nimekuuliza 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 who is Wambui. Nimekuuliza who is Wambui ukaruka kabisa.
Nilimtomba Kodo. Nilimtomba, niliona kuma nikiwa naye hapa. Niliona kilioniza uniuliza swali. Wewe wewe ulishindwa kuchunga bibi.
Nimekuuliza who is Wambui leo nimekuuliza.
Si mpaka ameuza kuma mpaka kuma yake kuma mahali hapa.
Ah, ah, it is not about Bibi ya Kolo. It is not about Bibi ya Kolo.
Ah, wewe shika mkundu kwa na wewe pia wewe. You are here trying to threaten houses na wewe mwenyewe umeshindwa kulinda bibi na bibi anauza kuma online and you are here trying to tell us shit.
Haya. Ne next time
Sikiniambia bibi yako tunatembea napo kwa masimu zetu, tukitaka tunaingia nazo kwa sabuni na lodging. Motherfucking you cannot Kolo, you are the last person who should even I don't even know where you get the energy. Unakuja hapa kuongelesha watu online about morality and shit. Wewe si mpaka umepatwa hapa kwa gari ukinyonga umeshika mboro hivi kwa gari. Nani ananyonga kwa gari? You get a safe space, unaenda kwa bafu unatoa manguo.
Alisema ati kulikuwa na jua alafu akaiweka isikie.
Alikuwa amenyonga na nani na ule demu, ule best yangu wa Euro. Anaitwa nani?
Ule shosho.
Huyo anaitwa nani? What's her name? Si alimwanika hapa.
Si niko na hiyo picha.
Eh, si ni kwa ule shosho. Huyu ni mtu anafanya kututeach moral of lessons. Yeah, pia wewe Kolo, you are a disgrace to the society. You should not even say shit where people are talking.
Eh?
Wewe mimi bro, mimi nitachizi bro. I swear to God.
Ah ah.
Mtanitakara hapa mnipeleke wazimu huko kwa wazimu.
Tutakuitia 911.
Mimi unajua wazimu wangu si you know I don't get physical, but mimi I'll say things that I'm seeing.
No, no, no. Don't say anything that you cannot come back out of.
No, put my Okay. Tell me, tell me, tell me, Steve.
No.
What she's doing to me, is it right? Kenye pesa anifanyia.
No, Pesh, mimi one thing I can tell you guys, Pesh ni anataka amekuwa amekutroll.
Pesa ananigonganisha na watu mzee.
Yes. Pesh to get to her. Hii story hata anaingia kwa Collins akiwa live, alafu anakupigia simu, alafu na mimi na mzoom nakwambia unyamaze cause ako that's
Nisikike Steve. Mimi imagine kama ungekuwa na imagine if I was alone na najua saa hizi nishakunywa, I'm a bit intoxicated.
yeah, ungesema vitu hapo. Yeah.
Saa hizo narekodiwa na kwa hapo the next person atakuwa amefanya nini? She will be there acting like nothing happened.
Yeah.
Mimi nimepatia huyu dem chance yake maze, like I've tried to take bullets for her, not in a bad way, but unajua as much as we've been trying kutoka kwa vita Jamie, we've not been going low with anybody. Imekuwa tu ni zile live zetu za 2 minutes tumetoka. Mimi niko kwa live, anapanda kwa live yenyewe inazumiwa na nilijua alilipa Kolo. Kolo ameniuliza specific question.
We, guys, nakwambia hii kitu imenistua. Like, wanawake ni kama hatujipendi. Wanawake ni kama we don't care about our life. Niambie, mtu anakaa chini anakutukana hivyo, alafu hata unaendelea kujibizana na yeye. Guys, unajua mimi sometimes, yani mimi although hawa watu wenye wako online sometimes naonanga ni kama wanakuanga wamekaa chini and they plan something, okay? Lakini hakuna venye utakaa chini uplan something na mtu akudhalilishe to an extent ya kusema sijui ako na uchi yako, kusema alikupatia ukimwi, kusema ulitoka all the way from Germany kukuja US kukuchukua ukimwi, alafu anakutukana na maneno mbaya mbaya, alafu unaendelea kujibizana na ule mtu. The moment unajibizana na yeye, my friend, unampatia nguvu, unampatia nguvu ya kukuaibisha kabisa. Mm? Sometimes I prefer silent, okay? Mnaona kama sasa tuseme vyenye Nyako kinembe yake ilianikwa online.
Unajua ilifika to an extent Nyako hakuongea tena, yani akaacha tu, akanyamazia hiyo story, hata hakuwa anataka kusikiza hizo story, akazinyamazia kabisa. Na unaona saa hizi sisi ndio tu tunakaanga, sometimes unapata tumekumbuka, but si rahisi. Yani unapatanga ile kitu, isipokuwa sasa ni kitu kama hii i happen ndio utakuja kukumbuka. Lakini niambie wewe ukiwa mwanamke umeona huyu mtu amedhalilisha wanawake wengi juu huyu Pesh mwenye anatajwa hapo na huyu mwanaume, she's not the first one. Huyu mwanaume amekuwa na wanawake wawili, akatoka hapo akachukua dem mwingine sijui anaitwa Okaro, naye tena akakuwa hivyo akamdhalilisha, akachukua kinembe ya Nyako akaianika, sasa tena akachukua huyu anaitwa Pesh. Hata hawakumaliza miezi 2 ndio hao washaanza kuanikana, washaanza kutukanana, akisema venye ni mbaya. Let me tell you guys, kwani huyu mwanaume yeye anajiona nani? And actually let me tell you, mimi ile time nilijua this guy alikuwa na mwili, lakini saa hizi the guy amekonda, yani mwili imeisha. Ha? Ukweli this guy anaweza kuwa yuko mgonjwa, but wanawake hatujipendi. Imagine unatoka all the way ati juu mtu amekuinvite amesema atakulipia fare, unaenda kufuata ukimwi. Na huyu mtu kweli kweli anakwambia, you know what, mimi ni mgonjwa, na anakusisitizia vizuri, anakwambia nakunywa dawa, hutapata hiyo ukimwi, huwezi pata. Wewe na ujinga wako unaenda tu na ile mentality yako ati oh, tunaambiwa ati mtu mwenye ako na HIV haezi akakuinfect. Okay, unajua aje haezi akakuinfect? Maybe utaenda damu yako ikuwe iko nini ya chini, upate ushapata ukimwi. Ukirudi nyumbani, my friend, maisha yako imeharibika hivyo. Alafu mnajua kuna watu wenye wanakuanga na ukimwi, mtu amekaa 30, 40 years akiwa na ile ukimwi, na wengine wengi sana walikufa. Mtu anapata ukimwi 2 years, 3 years anakufa, na yeye anabaki tu hapo. Naona wanaitangwa carrier, sijui ni carrier ama ni what, eh? But sasa unapata hao watu wao hawakufi, lakini kuna wengine ukishapata ile ugonjwa ama ugonjwa zingine zinakuja, yani life yako inakuwa miserable. Saa hizi huyu jamaa utapata anapea watu wengine ukimwi, yeye anaendelea tu kubaki, my friend. Ha? Mwanaume mwenye amedhalilisha watu wengi na bado unaenda kwake, unaenda kufanya nini? Ukienda tu ukijua pia yeye atakuja kukudhalilisha, ama wewe unajiona uko special kuliko hao wengine. Let me tell you guys, ukiona mtu mwenye anadhalilisha mwanamke, jua hata wewe atakuja tu kukudhalilisha. One day atakuja tu na akudhalilishe na ujipate tena unalia hata kuliko hao wengine. Saizi this Pesh, hata heli Nyako hakupatana na yeye. Huyu Pesh amepatana na this guy Big Daddy. Wakaenda wakafanya mambo yao. Akatumia fare yake, akatumia wakati wake, unaona? Alafu yuko hapa sasa anadhalilishwa. So guys, it's very sad. Wanawake tujipende, haki tujipende. Ndio mnaona huyu mlashi anakuja hapa anafanya mambo yenye anataka na wanawake wetu. It's very sad.